Tatizo ulilonalo dhidi ya fulani, unaishi kibibilia? Usikubali mashoga wakupoteze. Safari ya mbinguni, kila mtu anabeba msalaba wake peke yake. Yeye anatoa mashauri, yeye anatoa maongozi. Hata kuku ukiwaweka pamoja, vifaranga vimetotolewa leo, uje baada ya wiki moja utakuta kuna mmoja pale amekuwa nyapara wa wote, kwa sababu hiyo ni nature of God. Hakuna mwili wa Kristo, hakuna kanisa lisilo na mamlaka, na hakuna kanisa lolote ambalo linakwenda kwenye huduma tano lisio na maongozi. Lazima kila kitu kiweze kuwapo, kila kitu lazima kiweze kuwapo. Amani iwe kwenu. Nasema amani iwe kwenu. Kama Petro alipokuwa wamekuwa kwenye malumbano kwenye kanisa la Galatia, alafu Paulo akamwelekeza Petro na Petro akakaa kimya, akasema Yesu, akakaa kimya. Sisi ni nani? Kulikuwa na ugomvi katika kanisa kati ya mataifa na nani? Na Wayahudi. Maana Petro alikuwa na mchezo mmoja, akienda kwa Wayahudi anawahubiria wale wasiotahiriwa hakuna atakayekwenda mbinguni, lazima waokoke wajazwe Mtakatifu na waingie kwenye tohara na kufuata mila ya Kiyahudi. Amemaliza, wanashangilia Wayahudi. Anakuja kugeuka upande wa mataifa wale. Haleluya. Msije mkajali, kutahiriwa sio kitu, achana naye. Alikuwa ni mtu kama mnafiki mnafiki hivi. Paulo akamwahi, sema amina. Lakini kwa sababu Petro alikuwa ni mtu mzima, alikaa kimya, akasaluti, kazi ikaendelea. Lakini leo hii utakuta vijana, they don't want to listen. We cannot reach. Hii madhabahu imetengenezwa kwa gharama kubwa mno. Wewe unaweza kuwa ni youth leader, lakini uongozi wako wa vijana umetokana na madhabahu hii. Hivyo lazima madhabahu iheshimike. Wewe unawezekana pengine ni katibu wa kina mama, lakini ukatibu wako umetokana na madhabahu hii. Ungekuwa umekaa Tandale pale, nani angejua wewe ni katibu? Lazima tukae na kuiheshimu. Hata kama kuna any confusion zifanyikie uani kule, lakini sio katika madhabahu. Madhabahu inalindwa, madhabahu inatunzwa, kwa maana madhabahu hii iko kutoa majibu sio kwako, bali kwa Watanzania wote. Kuna matasa huko wanataka majibu kwenye madhabahu hii. Kuna wajane wanahitaji majibu kwenye madhabahu hii. Kuna yatima wanahitaji majibu kwenye madhabahu hii. Kuna watu waliotelekezwa wanahitaji majibu kwenye madhabahu hii. Ili madhabahu sio shamba la ndugu yako na wala sio shamba la jamaa yako, ni Mungu. Angalia usije ukaingiza laana. Usije ukaingiza. Neema ya Bwana iwepo. Siku moja nilikuwa naongea na watoto wangu nikiwa Morogoro. Nikamwambia, sikilizeni, mimi ni baba yenu hapa, lakini nyinyi hamna nguvu na madhabahu. Hamna nguvu na nini? Na madhabahu. Kwa sababu hii madhabahu ndio imewasaidia hata kabla hujazaliwa, ndio mmekula kwenye hii madhabahu. Sasa msete mchezo, ukorofi wote na madai yote tumalizie nje huko. Nikiwa ndani mimi ni askofu. Madhabahu hii watu walifanya masiara alafu waliumia. Kifupi, kwenye madhabahu kwa lugha ya Agano la Kale ilikuwa kuhani awezi akaingia patakatifu patakatifu bila kuvaa njuga, yani kengele mguuni, alafu akafungiwa mnyororo ili kama likibuma avutwe, alafu ajitakase mwingine iende. Hii neema tunaocheza kwa sababu imefunguliwa na Yesu Kristo. Na ndio maana unakuta hasira ya Mungu inashindwa kushuka kwa kila mtu, kwa maana damu ya Yesu inafanya nini? Inazuia. Lakini nazungumzia kuhusu safari yako ya mbinguni. Damu ya Yesu inaweza ikakuzuia, lakini mbingu lazima itakwenda kuhukumu kila jambo.
Ninasema ya kwamba madhabahu hii ni Mungu aliiweka, na kama ni Mungu aliiweka, pawe mahala pa kuogopwa. Kwa maana kuna watu wanafika hapa wanasema Bwana ameniponya kwenye madhabahu, ameniponya katika madhabahu hii, lakini wewe unafanya fanya kwenye madhabahu, unajitakia shida wewe mwenyewe. Mungu abariki mlima wa moto. Mungu akawape nguvu ya kuona yote yaliyoko mbele. Bwana akayafungue masikio yenu na maono yote yaliyotarajiwa yakapate kwenda kutimia. Sema amina. Hiki ni kitu ambacho lazima ukae na kukielewa. Na ndio maana Mungu anasema ya kwamba katika yote tunayofanya, lililo kuu ni upendo. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mwaminiye asipotee, awe na uzima wa milele. Inapofika kipindi wewe unaweza ukaona tu hii madhabahu imekaa, no, hapo panatisha. Na hii unakuta kwamba ndio maana unakuta walokole mara nyingi tuna wakati mwingine tunaingia kwenye matatizo ni tofauti. Ukienda mfano, kuna hulka za watu tofauti. Hulka za mtu yote pengine alielelewa kwenye misingi ya Kikatoliki, anaogopa madhabahu kama ukoma. Kwa ile brainwash aliyokuwa ametengenezwa, akifika lazima iname, ufanye kidogo hapo hapafai. Lakini aliyetoka kwenye misingi ya ushirikina au misingi ya dini kati hizi na nini, anaona kama kawaida. Na waliozaliwa kwenye wokovu ndio kabisa. Tena anaweza kuambia kwamba ya matofali niliweka mwenyewe haya, wakifanya mchezo nitayangoa. Ama ukingoa hayo matofali, unafahamu nini kitatokea? Baraka zote alizokupa hata kama miaka 22 zinaanguka zote, unaleta laana kwa familia. Na wala usije ukajaribu kusema nilinunua feni, nilinunua nini. Hiyo ni kwa faida yako mwenyewe, ninakueleza. Ukitoa huku mkono huu usijue, mimi nakueleza kukulinda wewe, sema amina, ili watoto wako waweze kupevuka. When you give something, forget to ask. Hata kama Mungu amekupa neema ukatoa milioni 2 kutengeneza sio hiki, kutengeneza hiki, ukishatoa tu acha baraka za Bwana zishuke kwako, zikichelewa kwako zinashuka kwa watoto wako. Lakini ukianza kutembea unafahamu mimi nimewasaidia sana, umeingia kwenye choo. Ninakueleza kabisa, hiyo ni kanuni ya kimungu, kwa sababu ulipotoa Mungu alikubariki, alikubariki. Na hii ni kwa sababu ya ile misingi tulio nini, tuliyotoka na zile hali zetu za kawaida. Yaani usicheze hapa, ni mfano, usicheze na madhabahu, alafu vile vile usimtese mjane au yatima. Maana anayemsumbua yatima anagombana na baba yake ambaye ni Mungu. Anayemsumbua mjane anagombana na mume wake ambaye ni Mungu. Haya, hivi ni vitu hatari. Ndio maana unakuta watu wamebaki tu kwenye mambo ya kawaida, lakini rohoni wamekwisha. Kila mmoja aseme vyema na mwenzake. Hapo hakuna cha Myahudi wala Myunani, hakuna Msukuma wala Mpangwa wala Mngoni. Sema amina. Inakwenda vile. Nimekuudhi nini? Namaliza dakika 5 tu nipe. Maana ujumbe ngumu ngumu hazitakiwi kuwa ndefu, zinatakiwa ziwe fupi. Watu wengine ambao hawawezi kabisa kuisikia sauti ya Mungu ni wale watu waliokataliwa. Hebu sema waliokataliwa. Samuel wa kwanza 28:15 16. Hao ni watu namba 3 hiyo. Alafu tunakwenda kuweka kwa pamoja. Wewe tusifanye mambo ya mchezo. Hakuna kitu ninachoogopa kama hicho. Kuna kipindi binti yangu mmoja alikuwa anafanya mtihani wake wa form 6. Alafu alikorofishana na binti mmoja ambaye mi ni yatima. Nikamwambia mwanangu, pamoja amekuonea huyu, lakini hiyo ngoma nzito mwanangu, achana nayo, achana nayo. Ambia si achana, nikamwambia achana nayo hiyo mwanangu, achana nayo. Itakula kwako. Ambia, nikamwambia itakula kwako mwanangu.
Hakunisikiliza. Kumaliza ule mtihani, aliona giza matokeo. Na mimi na kimbelembele changu, maana ikitokea ametokea tunaingia kwenye internet. Nilifuta mara mbili mbili. Ndio yeye huyu. Nikaruka. Bwana akaniambia amemgusa mwanangu. Na nikamwambia kabisa, unaona ulivyoumuka mwanangu? Nilikwambia mimi pamoja ni askofu na upako, lakini huyu mtoto ana baba yake Mungu. Alipo reconcile akaisikia sauti. Alivyorudia kidogo tu, hivi ninavyokuambia amemaliza masters. Na ameniambia, baba, nimesikia ulilolitamka. Hata kama nitaonewa, sema amina, sintadai haki. Haki yangu ina Mungu Mwenyezi. Tatizo nyinyi hamjui, haujui kutembea na Mungu na kuangalia makusudi ya Mungu. Network ikishapotea, mimi nakwambia hakuna kitu kitakachoweza kusimama. Wewe unasomaga bure bure tu, Bwana ameniandalia meza mbele ya watesi wangu, kikombe changu kimefanya nini? Kimefurika. Sasa muulize huyo kimefurika nini? Alafu wewe unapenda tu upewe mahubiri yanayokulazimisha. Unataka uchukua kama ni nyimbo za mziki. Haleluya. Maana kuna wengine bila nyimbo hawalali. Akiwa na mawazo mengi anamweka Whitney Houston. Oh, I love you. Analia, anamaliza. Yatakushinda mwanangu. Yesu anasema cast all your burden unto me and then I will give you rest. Nitwikeni fadhaa zenu na mizigo yenu yote nami nitawapumzisha. Acha kujientertain, simama katika kweli. Hello?
Amen.
Chukua pointi ya mwisho sasa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Umeshasoma ile pale. Nisomee Samuel wa kwanza
Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi ikiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako?
Aha. Aha.
Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekurarulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi.
Amina. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni confusion alizipata nani huyu? Sauli. Na hapo kumbuka anaambiwa na mganga wa nini? Wa kienyeji. Yaani mpaka mganga anasema Bwana amekukataa. Ukishakataliwa utashika kitu cha aina yoyote ile. Point ya mwisho kabla sijaomba, sema amina. Kuna watu ambao naturally, haleluya, yani ni watu ambao wenye maringo, sema maringo. Yani wao wamekaa na maringo tu, maringo tu, they are very proud and arrogant. Zaburi 34:18 na Ezra 9:4. Nisomee hapo alafu nataka tumshukuru Mungu. Nisomee hiyo Zaburi. Naona jambo moja la tofauti linakwenda kutokea. Sema amen. Uko tayari kuipokea neema hiyo? Kuna watu wanainuliwa, maombi yako yote yaliyokwama Bwana anakwenda kuyafufua upya. Na kila dua ambalo umeombewa na mchungaji wako Bwana anakwenda kuyafanya mambo mapya. Mtu mmoja aseme amina. Nisomee mtumishi Zaburi hiyo
Zaburi
34:18.
34:18 nasoma. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa.
Yeye yuko karibu na waliovunjika moyo na waliopondeka nini? Roho. Sasa malizia mstari wa mwisho Isaya 66:1-2. Alafu tukapate kumshukuru Mungu. Kuna jambo linakwenda kutokea. 66:1-2. Asante mtumishi. Nimeipenda sauti yako, ina anointing.
Amen.
Amen.
Isaya 66:2
Aha, 1-2.
1-2 nasoma. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi, na dunia ni mahali pangu pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahala pangu pa kupumzika ni mahala gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu yule aliye mnyonge Mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Tusimame. Asema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, atetemekaye alisikiapo neno nini? Neno langu. Naomba usimame tu mara pale. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanapenda kuisikia sauti ya Mungu? Unapenda kuisikia sauti ya Mungu? Amen. Fungo, unapenda kuisikia sauti ya Mungu? Komba, unapenda kuisikia sauti ya Mungu? Naomba kitu kimoja uweze kukielewa. Hapo ulipokaa ni mahala pa muhimu kuliko sehemu ingine yoyote. Na kama unaelewa, unataka huduma yako ifufuke kuanzia ndani. Kama umekaa karibu na mtu mwenye mvi, nataka umpe mkono na umweleze ninakuheshimu. Na kama unajua kwamba kuna yeyote mwenye mvi, mtu mzee, umezungumza any negative, naomba umtafute kwenye ukumbi na kuomba msamaha. Ndipo hapo baraka zinakwenda kushuka. Ninaomba kabisa, tafuta uso mtu mzee. Amen, amen. Naomba uzunguke. We kama unaelewa kuna anybody, kuna anybody, kuna anybody. Amen.